Naibu Katibu Mkuu wetu Profesa Tumbo, he's running up and down, kila ikionekana panzi anakesha huko kwa hoja ya swala la hofu ya nzige, na we should know kama nchi kwamba we cannot ignore it, is a threat. We are not under attack, but tuko kwenye threat. Kwa hiyo the entire ministry, Crop Development Department, nani wote wako wilayani. Sasa hivi imekuwa WhatsApp inapokea panzi hao wameonekana Musoma, watu wako Musoma, panzi hao wameonekana Kagera, watu everywhere. Kwa hiyo
We have a threat ya nzige. Ni threat, it's a reality. Sijui tumeelewana. Hatujashambuliwa na nzige bado katika nchi yetu. Hatuna eneo ambalo tunasema kwamba limekuwa attacked na nzige mpaka sasa. All our people are there, wanazunguka, wanatoa sensitization. Tumepeleka equipment za kubeba, tumeshajiandaa. We have two planes on ready. Tumesha dawa zipo za kuspray, lakini tunawaombeni na nyinyi ambao ni partners, through your own platform, anzeni kujadili how you can be part of this. Nyinyi mna counterparts wenu upande wa pili kule nchi ambazo zimeathirika, wana information, wanajua challenge waliokutana nayo kwenye kupambana na hili tatizo. We should prepare ourselves, mtu equip with that information, ili sisi kama tutapata hiyo attack so that we can be ready. Inawezekana njooni wizarani mkutane na Profesa Tumbo, naibu katibu mkuu. He is the leading person kwenye hili jambo, ambaye ndio ana coordinate efforts. Kutaneni naye, mleteni ushauri ya matatizo mnayoyaona wenzetu wamekutana nayo Kenya na maeneo mengine, kuweza kulitatua ili tatizo, ili mistakes zilizofanyika kule tusikutane nazo. Otherwise, tunawashukuruni sana for all the effort you are doing in agricultural sector, na tutaendelea kushirikiana na nyinyi kama wizara. Tumeanzisha private sector coordination desk na tutatengeneza utaratibu kwa wale DPs 9 walioko kwenye agro. Tumeshapeleka communication kwa Michelle so that we can have a form of MOU. Lazima tuwe na MOU of areas where you are putting your money and what can be the measurable parameters tutakazoweka. Nawashukuruni sana.